And provision. Na tunapoombea uchumi wa taifa letu na pia tunapoombea provision kwa sababu ya maisha yetu, kuna mambo matatu ya muhimu ambayo ningependa uweze kuyaelewa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tunapoomba ni vizuri kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni vizuri tuweze kuelewa the will of God for prospering his saints. Praise the name of the living God. Kwa nini Mungu akupatie pesa? Na ningependa kusema ya kwamba wakati Mungu anaponifanikisha kifedha ama anapofanikisha taifa kifedha, the real thing is not about money. Praise the name of the living God. Hata unapoombea economy ya taifa, kuna mambo ambayo unaweza kuomba na knowledge ya kile ambacho hufanya Mungu apatiane uchumi mzuri na aweze kuprovide kwa ajili ya watu wake. Praise the name of the living God. Number one reason ambayo huwa inafanya Mungu aweze kuprosper a nation, to lift our economy, even to be able to provide for his saints, it is number one, to be able to redeem time, ili ukaweze kukomboa wakati. Some of us, kwa sababu pengine ya kuwa na wakati mwingi katika mikono yetu, tunaweza kufikiria kwamba time is not precious. Lakini katika economy ya Mungu na katika pia economy ya destiny yako, time is very precious. Kwa sababu you don't have forever to fulfill your assignment, your mandate. Remember, in this life, you have been given a lifespan. Now the Bible tells us in the book of Exodus, even when you serve the Lord and you are faithful, and God takes away sicknesses, God blesses your food, the only thing that God can do is to give you your full life span. Ningependa uone hiyo picha ya kwamba niko hapa kwa muda, na wakati niko hapa kuna kazi ambayo Mungu amekusudia nikaweze kuifanya na kuitimiza katika yale maisha amenipatia. Na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kama sina uwezo wa kifedha, kuna mambo ambayo hata nikipatiwa miaka 400 sitaweza kufanya. Bwana apewe sifa. Some of you according to the assignment Mungu amekupatia, ile pesa unapata leo, hata ukipatiwa miaka 400 hauwezi kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Hauwezi. Hata ukijaribu kuredeem time, praise the name of the resources in your hands hazitakuwezesha kuestablish kile ambacho Mungu amekusudia. So siku ya leo nikiona Mungu analeta pesa mikononi mwangu, the real thing is not the money. The real thing is God wants me to redeem time na nitumie hizo pesa nifanye haraka kile ambacho Mungu anataka nifanye, kwa sababu I'm going to exit the stage of this life at some point in time. Bwana apewe sifa. Na wakati uchumi ni mbaya na hauna pesa, many of us will exit the stage of this life without fulfilling God's mandate. Kwa nini Mungu alimwambia Cyrus, nitakupatia utajiri uliofichwa mahali pa giza? Alimwambia Cyrus, nitakupatia utajiri uliofichwa mahali pa giza, wakati alikubali kuhusika na kujenga nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati watu wamefinyiliwa kiuchumi, hata kama wako na hatima kubwa, hawataweza kutimiza hatima zao. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata kama uko na prophetic word over your life ya kwamba nitakubariki na hii, nitakubariki na hii, na bado unapata 15,000 kwa mwezi, Utaniambia 15,000 itanunua gari lini? Itajenga nyumba lini? Na kwa hivyo wengine pesa zile tuko nazo ni za kutusaidia tu survive, tukiomba Mungu aweze kutubariki, kwa sababu mshahara ule ambao unaopata hautaweza kukuingiza na kukufikisha mahali ambapo Mungu angetaka ufike. So wakati unapoomba pesa, omba pesa na mind ya kwamba Lord, I am here for some time. I am not here forever. So katika economy ya Mungu tunapoteza wakati mwingi wakati uchumi wetu ni mbaya. And that is why the Bible says, when the Bible talks about Haggai, you read Haggai chapter 2 and verse 7, I will shake all nations, and the desire of all nations will come, and I will fill this house with glory, says the Lord Almighty. The silver is mine and the gold is mine, declares the Lord Almighty. Kwa nini Mungu anasema I will fill this house with my glory, lakini anafuatisha kwa kusema the silver is mine and the glory is mine. Leo tukisema Kenya is a springboard of revival, na Mungu aachilie upako na nguvu hapa na karama za Roho Mtakatifu, na uambiwe uende South Africa na unaenda na barabara, utafika baada ya siku ngapi? Tuseme hauna uwezo wa kwenda na gari, na unajua gari inachukua kuanzia siku 6, 7, na siku hizi mambo ya boda imebadilika, you can go up to 10 days. Lakini unaweza toka hapa asubuhi uende kwa airport uchukue ndege, within 5 hours uko Johannesburg na jioni unahubiri. Ni nini itakuwezesha kufanya hivyo hata ukiwa mtu wa kawaida? Ni pesa. So Mungu anasema nitaachilia utukufu, lakini bado dhahabu na fedha ni zangu. So wewe mtazamo wako wa pesa haufai tu kwa kama mtu wa kawaida wa dunia ya kwamba Mungu nipatie pesa. Hapana, unamwambia Mungu Ephesians chapter 5 and verse 16. Let's begin from verse 15. Let's read those three scriptures here. Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity because the days are evil. Therefore do not be foolish, but understand what the will of God is. Three things. Ya kwamba do not live as unwise. Ha? Usikae kama mtu ambaye hana hekima. Ya kwamba wapendwa, tuko na wakati ambao Mungu ametupatia. Tunachelewesha makusudi ya Bwana wakati mwingi, na lazima tukaweze kukomboa wakati, kwa sababu nyakati ni mbaya. Na the only way tutakomboa wakati ni lazima tuelewe mapenzi ya Bwana. Na tukielewa mapenzi ya Bwana, njia moja ya kuokoa wakati ni kuwa na uwezo wa kufanya mambo kwa haraka. Mtu masikini unaweza kuta alianza kujenga nyumba yake 10 years ago. Ha? Mpaka akipata hadiko kwa barabara, hata kama ni tatu, anasema mahiga madiratiga, hii mawe siwachi. Na ni hadiko tatu amepata mahali, aende airushe kwa kona, akienda siku nyingine apate hadiko mbili, anabeba. Nyumba inamchukua how many years? 10 years. Tajiri akianza kujenga nyumba inamchukua 6 months. Kwa hivyo ni kumaanisha ako na wakati mwingi wa kuconcentrate na wa kufanya mambo mengi kuliko mtu ambaye hana uwezo wa kifedha. Mtu ambaye hana uwezo wa kifedha hana uwezo wa kukomboa wakati. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nataka nikwambie kuna mambo Mungu anataka kufanya kwa haraka, na wengine lazima tu adjust mawazo yetu, kwa sababu wakati mwingine Mungu akianza kufanya mambo kwa haraka, hata tumezoea kuenda polepole. Hatujazoea kwenda haraka. Lakini kuna mambo Mungu atafanya hata katika maisha yenu. Wengine Mungu anataka awa elevate kwa haraka, so that you may even, when the Bible says God will restore the years that has been stolen, God can restore those years by blessing you so that ile miaka 30 haukuweza kufanya mambo yale ulipaswa kufanya, ufanye mambo hayo na miaka 5.
That is a way of God restoring your years. Because ulikaa miaka mingi, praise the name of the living God, ambayo mambo yale Mungu aliweka katika maisha yako uweze kuyafanya, haukuwa na uwezo wa kuyafanya kwa sababu haukuwa na uwezo wa kifedha. Bwana apewe sifa. So siku ya leo nikisimama mbele za Bwana, ninamwambia Bwana, nipe pesa. It's not about money. It is about there are things that I should be able to do. There is facilitation that will be required. Praise the name of the living God. Hallelujah. Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Bwana arejeshe miaka ambayo umepoteza kwa kukuwezesha kifedha na kwa haraka katika jina la Yesu. Kenya haiwezi kuwa tu springboard ya revival wakati uchumi wetu ni mdhaifu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Mungu hataki twende kule nje tukaombe. Hataki twende tukauze neema yake. Hataki twende tukauze upako wake. Because uchumi ukiwa chini, wengine itabidi muweke chupa mafuta kwa chupa. Ndio baada ya injili unasema na huo upako mmeona, unaweza kujibebea kwa hii chupa. Ya? Ndio upate nauli ya kufanya nini? Ya kurudi. Mungu atawezesha uchumi wetu, atatoa utajiri mikononi mwa watu waovu, apatie utajiri mikononi mwa wenye haki, na kile kitakuwa afanye hivyo. He is not just for show up ya kwamba mimi nimeokoka na mimi ni bilionea ama mimi ni hapana, ni kwa sababu ya kukomboa wakati na kutuwezesha kufanya mambo yale anataka tuyafanye na tuyafanye kwa haraka. Praise the name of the living God. Tunatangazia shetani, hauna uwezo wa kuangusha uchumi wa Kenya, hautatuangusha na madeni, hautatuweka kwa vifungo. Tunakataa kwa sababu vile Mungu ametuchagua na makusudi ya Mungu ambayo ameyaweka katika taifa hili yana demand dhahabu na fedha ziwe katika taifa hili. Bwana apewe sifa. Nataka nikwambie hili taifa liko na utajiri wa kutosha kutimiza makusudi ya Mungu. So wengine ukiona unajenga nyumba na miezi 2, praise the name of the living God, usianze kushangaa na watu wasikushangae. Mungu anakuokolea wakati wa kufanya mambo ambayo ni ya muhimu zaidi. Anakulipa miaka ambayo ulipoteza katika umasikini na uchochole ili uweze kufika mipaka yako, kwa sababu wengine mipaka yenu, wengine ile nyumba unaishi ni overdue. According to your divine boundaries, hiyo nyumba sio yako sasa. Unafaa kuwa umeachia wengine wanakondisha, ama umepatia mjane, umehamia kwingine. Ha? Kulingana na kalenda ya Mungu. Hiyo ndio inaitangwa poverty syndrome. Unakaa mahali pamoja, unafikiria ni achievement na sio achievement. Jina Bwana ipewe sifa. Ninaomba neema ya Bwana itushukie siku ya leo katika jina la Yesu, na tuwe na mawazo ya kiungu ya kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli, I have set your boundaries. Praise the name of the living God. Nimewawekea mipaka. Nchi hii nitawapa kidogo kidogo mtakapoongezeka, lakini nimeweka mipaka. So kwa sababu Mungu anataka kutimiza neno lake juu yako, pesa ni ya kuredeem time, ndio by the time unaondoka katika hii maisha uwe umefika kwa mipaka. Otherwise ukiendelea kung'ang'ana, ni kumaanisha utamaliza lifespan yako bila kufika mahali Mungu alikusudia. Ha? And when you receive your destiny, God receives his purpose. Ya kwamba umepokea hatima yako, umefika your destination, lakini naye Mungu amepokea purpose yake ya kujionyesha mwenye nguvu kwa ajili ya wale wanaomtumainia. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. I love what Nehemiah did. He prayed for 4 months. And within 52 days alikuwa amejenga ukuta ambao ulikuwa umesimama for over 100 years. Within 52 days. Ha? Usione tu upako na neema ya kujenga. Ona the resources ambazo alikuwa nazo, ya kwamba kazi ingefanywa usiku na mchana bila kusimama. Praise the name of the living God.
Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu huwa anarestore miaka ya watu iliyopotea. Huu ukuta ulikuwa umepaswa kujengwa wakati wa Joshua, wakati wa Ezra, ha? Ulikuwa unafaa kuwa umejengwa, lakini kukawa na upinzani. Sasa lazima, yani Nehemia akijenga ni kama Mungu anasema this ought to have been done so many years ago. So lazima ifanywe kwa haraka. Na hata saa hizi nataka nikwambie kuna mambo yatafanywa kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Kuna maisha ya watu itabadilika kwa haraka. Ninawatabiria neema hiyo in the mighty name of Jesus ya kubadilishwa kwa haraka ili ukaweze kucatch up na your assignment, na your mandate, na God's calendar for your destiny in the mighty name of Jesus. Many of you are not where you are supposed to be. You are not living the kind of life that God wants you to live. Receive the grace of God. Receive the touch of God in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Jambo la pili ambalo ni la muhimu kuelewa wakati tunapo deal na mambo ya uchumi wa mbinguni na kufanikiwa na kuweza kutwaliwa katika maisha yetu, it is because the devil is in the businesses of souls. And God is also in the businesses of souls. The Bible says he who wins souls is wise. The Bible says in the book of Mark chapter 8 and verse 36, what good is it for a man to gain the whole world, yet forfeit what? Huh? That means, how can you gain the whole world and you forfeit your soul? It means you are trading with your soul. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na hivyo ndivyo shetani huwa anataka. Shetani huwa anataka na ameweka system katika dunia hii ya kwamba mtu yeyote ambaye atainuka kifedha awe tajiri, nafsi yake haitakuwa intact. Hata Yesu alimwambia, niinamie na nitakupatia hizi miliki zote na falme zote. Yesu akamwambia sitakuinamia. Kwa sababu gani? Shetani angetaka kila tajiri awe ni mtu ambaye amecompromise. Because the Bible says that if only for this life we have put our faith in Christ, then we are to be pitied than all men. Imani yetu ndani ya Kristo sio tu kwa ajili ya maisha haya. That means Mungu anataka akubariki ndio usitumie your soul kuweza kupata fedha katika maisha yako. Na siku ya leo utaona ya kwamba the systems we have ni ya kwamba you cannot rise viwango fulani mpaka ucompromise. We have spoken with many of our brothers and sisters ya kwamba wakifika kiwango fulani lazima wawe corrupted ndio shetani aseme unaweza endelea. Yeah? So Yesu akauliza, kuna haja gani ya kwamba uipoteze nafsi yako na upokee ulimwengu wote? Ha? Yaani uwe tajiri lakini ushirika wako na Mungu uliupoteza. Uwe tajiri lakini hauendi mbinguni. That John verse 2. That John verse 2. Give us that John verse 2. Dear friend, I pray that you may enjoy good health, that all may go well with you, even as your soul is doing what? Is getting along well. That everything in your life is going well, but also your soul. Wapendwa, usifurahie. Na hata hapa kanisani tumeona, yaani unaona mtu anaongezeka kimali, lakini moyo wake unafifia, maisha yake ya maombi yanafifia. Sio mzuri. Hata nikiwa mhubiri, ha? Mambo yako ya kimwili yanaanza kupanuka, lakini ushirika wako, maisha yako ya kiroho yanafifia. Mungu angetaka akubariki so that you are not going to trade with your soul.
Watu wangapi siku ya leo wameingia kwa usherati and they are believers, they have compromised ndio wapate pesa, promotion. They are trading with their soul. Yaani mpaka hata ukiwa na hicho cheo, hata ukiwa na hiyo gari, ndani yako unaumia because unajua ya kwamba somebody has taken advantage of you. You have been misused. Yes, you could be driving, but you don't have the presence of God in your life anymore. Yes, you could be having a good job. Mtu anaona uko na promotion, but the way you got that promotion is not the right way. Praise the name of the living God. Katika uchumi wa mbinguni, Mungu hutaka awafanikishe watu wake akitumia kanuni za neno lake, ndio wakati watafika katika utajiri hawatakuwa wanajuta ya kwamba walipoteza ushirika wao na Mungu na waliuza nafsi zao. Bwana apewe sifa. Hakuna furaha kama Mungu akutoe chini na akuinue, uwe na nyumba nzuri, uwe na gari nzuri, uwe na maisha mazuri, na bado ushirika wako na Mungu unazidi kuwa bora kila siku. Praise the name of the living God. Ya kwamba uko na nyumba imejawa na uwepo wa Bwana, uko na gari nzuri, unaenda ukiongea na lugha, Bwana anaenda akikuzungumzia. Praise the name of the living God. Na wewe unasema Ebeneza, ubali huu Bwana. Praise the name of the living God. I have not traded my soul. Praise the name of the living God. Ubali huu ni wewe Bwana umenileta. Tunaangusha majitu yote ambayo yamewekwa na ufalme wa kuzimu, ambayo hufanya tuweze kubadilisha wokovu wetu na mali. Tunabadilisha maisha yetu ya maombi. Unakuta mtu ndio anaendelea kifedha, lakini prayer life yake yote ilinyongwa, iliondolewa. Vile angekuwa na ushirika na Bwana, hana ushirika tena. Sikuwe na madanieli wa kizazi chetu, ya kwamba Danieli hakubadilisha patani yake ya maombi, hakubadilisha nyakati zake za ushirika na Mungu, lakini bado aliinuka viwango vya juu vya utawala. Praise the name of the living God. Na akadefeat the Babylonian systems. I declare even in our time, God is giving us a grace, and we are going to defeat the Babylonian systems in the mighty name of Jesus. Na bado tutainuka, bado tutaenjoy ufanisi katika jina la Yesu. Unafikiria Danieli alikuwa anasikia namna gani? Unafikiria Joseph alikuwa anasikia namna gani? Hata kama alipitia kwa jela, lakini hakutrade. Because kama angekubali kulala na Potiphar, ungeona kama Joseph anaishi maisha mazuri, lakini ndani yake anaumia. Unafikiria wasichana wale wamewekwa na mashuga daddy, hata kama ako na gari, huyo msichana dhamiri yake ndani yake hafurahii. Vijana wale wamewekwa na mashuga mami, hata kama ako na pesa, ndani yake hafurahii. Anasema utumwa ni utumwa wa aina gani? Lakini wakati Bwana amekuongoza katika njia zake, katika kanuni za ufalme, na baadaye akakubariki, praise the name of the living God, you enjoy the blessing of the Lord that maketh richer and addeth no trouble with it. Proverbs 10:22, the blessing of the Lord brings wealth and he adds no trouble to it. Wapendwa, unafikiria wale wako na mali ya devil worship wanasikianga namna gani? Ndio wanaweza kuwa na manyumba ya kifahari, ndio wanaweza kuwa na magari makubwa, lakini ndani yake, I sold my soul, I have traded with my soul. Praise the name of the living God. Nimefanya biashara na nafsi yangu, nimejiuza, nimeuza jamii yangu ili niwe na haya magari. Ili wengine huwa anajisikia kama anaweza kujitoa uhai. Ako na mali nyingi, lakini ndani yake hana amani. It is only the blessing of the Lord that brings wealth and it addeth no trouble.
Praise the name of the living God. Ninakuombea hiyo baraka siku ya leo. Wapendwa, afadhali kuvumilia. Daudi alisema ya kwamba I waited upon the Lord in a pit with miry clay until he came and he lifted me up into a spacious ground. Afadhali kungojea Bwana mpaka aweze kuja na akubariki, kwa sababu siku ile atakuinua. Praise the name of the living God. Utaingia katika hiyo nyumba ukidansa. Praise the name of the living God. Ukifurahia ushindi wa Bwana, ukifurahia matendo ya Bwana, unasema angalia matunda ya kungojea Bwana, unasema angalia matunda ya kupigana vita nzuri za imani. Praise the name of the living God. Nimeiweka imani. Praise the name of the living God. Nimefika hapa bila kucompromise. Nimefika hapa bila kupoteza utajiri wangu wa kiroho wa ushirika na Bwana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu anataka uwe tajiri hapa duniani, lakini usikose ingia mbinguni. So the economy of the kingdom is to bless people so that they don't trade with their souls. Daudi akasema, Bwana unibariki nisiwe na nyingi nikakuacha nikakosea, lakini pia nisipungukiwe nikaende kuiba, nisipungukiwe nikaende kufanya mambo machafu, ndiyo watoto wangu wakule. Wapendwa, ni vizuri kusimamisha ombi mbele za Bwana, kumwambia Bwana nibariki, kwa sababu sitaki kucompromise, ndiyo watoto wangu wakule. Sitaki kucompromise ndio nipate karo. Hilo ombi ukiomba linamguza Bwana, because God is in the business of souls. Na akiona ya kwamba unamuomba so that you preserve your soul, atakuja. Praise the name of the living God. Na atakushindania, atakutengenezea njia. Hatubarikiwi ili tushindane na wengine, tunabarikiwa ili tumsimamie Bwana kwa njia inayofaa. Ukavae vizuri, lakini unasimamia Bwana. Ukakule vizuri, lakini unasimamia utakatifu. Praise the name of the living God. Call upon the name of the Lord. Rekabaganda babo shanda. Mwambie Bwana, niokolee wakati nilio nao, huduma yangu, jamii yangu, maisha yangu, sitaki kupoteza wakati. Oh my God. Oh my God. Ningependa nitaje jambo la tatu ambalo huwa linafanya Mungu akaweze kutufanikisha katika ufalme huu. Mungu huwa anatufanikisha ili akaweze kutimiza agano lake. Biblia inasema sisi tunashiriki katika agano alilompatia Abrahamu kupitia Yesu Kristo. Deuteronomy chapter 8 and verse 18. But remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth. Why produce wealth? And so confirms his covenant, which he swore to your forefathers as it is today. Praise the name of the living God. Mungu hutubariki kwa sababu kuna agano ambalo aliloliweka. Jina la Bwana lipewe sifa, la kuwabariki wale wote watakaomfuata kwa njia ya imani. Ndiposa akawaambia, ukisoma hapo juu in 8:14, he led you through the vast and dreadful desert, that thirsty and waterless land with its venomous snakes and scorpions. He brought you water out of hard rock. He gave you manna to eat in the desert, something your forefathers had never known, to humble you and to test you, so that in the end it might go well with you. You may say to yourself, my power and the strength of my hands have produced this wealth for me. So hata wakati unaona kama Mungu anakubariki kupitia masomo ulio nayo, bidii unayoweka, at the back of your mind, remember, God is doing it to fulfill his own covenant. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na utajiri huo wa agano mpaka siku ya leo, tukimwamini Bwana tunaweza kuupokea. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu awabariki sana.
Ninapoenda kuomba, naomba ya kwamba Mungu atatupatia mali ambayo ni safi. Many people say the means justifies the end. Praise the name of the living God. It is not the end that justifies the means. Let your means be a testimony. Hakuna kitu kizuri hata ukiwa mhubiri. Mungu akubariki na haukumanipulate watu, haukutake advantage juu ya watu. Ha? Na finally Mungu akupatie ushindi. Ushindi huo uko na furaha kubwa. Lakini wakati unajua nimepata ushindi, lakini hii ni mambo tunapanga kama cartel, mpaka mnasema kwa ofisi vile tutasema Mungu ameongea juu ya watu watakaotoa 20,000 na vile Mungu atakavyowabariki. Hata kama baadaye utaenda na gari kubwa, ndani yako hautakuwa na furaha. Ninapomaliza, wacha niseme hivi ya kwamba watu wale watajialign na Mungu kwa sababu wanaelewa kusudi la Mungu juu ya maisha yao. Mungu atawapatia kile wanachohitaji to fulfill his purpose. Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba when you live a purpose driven life, you attract the grace, you attract the resources that you require to fulfill your assignment, your mandate. Praise the name of the living God. Haleluya. Natabiria Kenya ya kwamba Kenya itabarikiwa kwa sababu ya kusudi la kiungu juu ya taifa hili. Can you tell God, I connect in the mighty name of Jesus. I connect tonight with your timing, with your kairos, where I am supposed to be. Mambo yale ninapaswa kuwa nimefanya, hata kama kuna mambo nimefinyiliwa, hata kama kuna mambo yanakaa kama yamekwama, kuanzia sasa pokea neema. Mambo hayo yakaende kwa haraka, kukawe na neema ya kutimiza reka baganda bashanda makusudi ya Mungu katika maisha yako kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka.